Asante sana Abu Shatiri kutoka Washington DC nchini Marekani kupitia Swahili Villa TV. Mimi ni Eric Martin ambaye nipo jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. Kubwa zaidi leo hii kutoka hapa nyumbani nchini Tanzania ni ushindi wa Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambaye ameibuka na ushindi wa kupata kura 405 dhidi ya Lazaro Nyalandu aliyemfuatia kwa kupata kura 36 na Dr. Mayrose Majinge aliyepata kura moja katika kinyang'anyiro cha kuwania nafasi ya urais kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema katika ukumbi wa Mlimani City hapa jijini Dar es Salaam. Kwa hivi sasa tupo katika studio ndogo za Swahili Villa TV hapa jijini Dar es Salaam, na mchakato mzima uliendeshwa kwa uwazi kabisa kama ambavyo ulivyofanyika mchakato wa Chama cha Mapinduzi CCM pale jijini Dodoma, na vyombo vya habari viliweza kupata nafasi ya kuripoti kila ambacho kinaonekana na kinaendelea katika mkutano huo. Ama hakika huu ni ushindani wa hali ya juu kabisa, na hivi ndivyo ambavyo matokeo ya uchaguzi huu ulivyotangazwa. Bila shaka ndivyo ambavyo matokeo yalivyotangazwa, lakini nikukumbushe tu ya kwamba watia nia wa nafasi ya urais awali kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema alikuwepo ni Lazaro Nyalandu, na hivi ndivyo ambavyo alikuwa akiweka nia yake ya kuomba kura kwa wajumbe wa baraza kuu la chama hicho.
Tunaomba tuguswe tena. Tumepita katika harakati, tumepita katika kujenga chama chetu kwa wivu mkubwa. Matumaini yetu kama Chadema, tuguswe tena ili tulifikie lengo la kuweza kushinda. Kisha akaulizwa baada ya kuguswa mara ya pili, unaona nini? Akasema, sasa nawaona watu sawa sawa. Mzee wa siku akamwambia, usirudi katika mji uliotoka. Nyalandu alipoguswa tena, nikaamua sitarudi tena Mapinduzi kule ambako nilitoka, kwa kuwa nilikuwa sioni na sasa naona. Kuna siku nikiwa Chadema, nikiwa Mapinduzi, nilikuwa na hamu ya haya mageuzi. Unajua mambo hayaanzaji siku moja. Nikamuuliza mwenyekiti wetu
Kwa upande wake Mayrose Majinge naye alikuwa na haya ya kuzungumza kabla ya kuomba nafasi ya wajumbe wa baraza kuu la Chadema kumpitisha.
Rose Kavura Majinge, na niko mbele yenu kwa moyo thabiti kabisa, kwa dhamira safi sana ya taifa langu la Tanzania, kuomba kwa heshima kubwa, heshima ya taifa langu la Tanzania, heshima ya chama changu cha Demokrasia na Maendeleo, heshima ya familia yangu, mume wangu Joseph Majinge na watoto wangu, na kwa heshima ya wazazi wangu, na mwisho na zaidi sana kwa heshima ya Mungu Baba yetu. Ndugu mwenyekiti na wajumbe wote wa Baraza Kuu, leo nitasema mambo ya msingi tu kwa sababu muda ni mchache kama mkuu wa nchi mtarajiwa. Neno nitakalosema, maneno nitakayosema, ninasema maneno ambayo ndiyo dhamira itakayobeba ilani yetu ya chama ya uchaguzi wa mwaka huu 2020. Dhamira thabiti kabisa itakayobeba sera mbadala za chama chetu cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema.
Nafasi ya Tundu Antipas Lissu ilikuwa ni nafasi ya kutosha. Ama hakika alizungumza na mambo mengi mazito na makubwa kuelekea uchaguzi mkuu. Ndivyo ambavyo aliwasilisha ujumbe wake.
Ya chama. Mnafahamu msimamo wangu, mmeniona na kunisikia nikiwa mzima wa afya na nikiwa mahututi hospitalini. Mmeniona nikitetea chama katika mahakama na viongozi wake. Mmeniona nikirudi nchini licha ya vitisho vya kukamatwa, licha ya vitisho Ya kushambuliwa tena. Nachotaka kusema, waheshimiwa viongozi, ni kwamba mimi sio yule atakayesema tumwachie Mungu. Waheshimiwa viongozi, tunataka uchaguzi huru wa haki na unaoeleweka. Bila uchaguzi huru na wa haki, mimi sitageuza shavu la pili niumizwe mara mbili. Ya Mungu tutaenda kutoa hesabu tutakapofika. Kwa hiyo jitoeni wasiwasi. Uchaguzi huu hautakuwa rahisi. Anayesema tutashinda tu anawadanganya. Uchaguzi huu utakuwa mgumu, unahitaji watu ambao ni try.
Naam, bila shaka ndivyo mchakato mzima ulivyoendeshwa leo hii hapa Mlimani City jijini Dar es Salaam nchini Tanzania, na hama hakika tutasubiria kesho mkutano mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kumuidhinisha moja kwa moja Tundu Antipas Lissu kuwania kiti cha urais kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Kutoka hapa jijini Dar es Salaam, mimi ni Eric Martin, Swahili Villa TV, Washington DC. Kwako Abu Shatiri hapo nchini Marekani.
Swahili Villa in the building.